Jeshi la Polisi na mkoa wa Geita kwa ujumla tulipokea kwa mshtuko mkubwa madai aliyotoa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbogwe Mheshimiwa Nicodemus Maganga alidai wananchi 6 wa wilaya ya Mbogwe akiwemo binamu yao wameuawa kikatili. Jambo hili hatujawahi kulisikia. Kamati ya usalama ya wilaya ya Mbogwe na kamati ya usalama ya mkoa ambayo mimi ni mjumbe, hatuna taarifa hizi. Hata hivyo, tumechukulia taarifa hizi kwa uzito mkubwa, tumefungua jalada la upelelezi na tayari tumeshaanza upelelezi wa shauri hili. Kufikia jana tumeshaandika maelezo ya mashahidi 8 wa maeneo mbalimbali akiwepo katibu wa mbunge. Pia tumepata mashahidi kutoka eneo lile ambapo mheshimiwa mbunge anafanyia biashara ya uchenjuaji pamoja na baadhi ya ndugu zake mheshimiwa mbunge. Kwa tunachoomba sisi, wito wetu kwake, tunaomba tupe ushirikiano ili tuweze kujua hawa watu waliouawa ni akina nani na wako wapi, ili haki iweze kutendeka. Kwa sababu chini ya jua hakuna kitu chenye thamani duniani hapa kama uhai wa binadamu, na tunafahamu uhai wa binadamu haununuliwi popote pale. Kwa tunaomba sana mheshimiwa mbunge atupe ushirikiano huo. Mimi binafsi kama kamanda wa polisi wa mkoa, mbunge ni rafiki yangu, tunafahamiana, tunaongea sana. Lakini kwa hili naona labda iona hakuna sababu ya kuniambia, lakini ni mtu ambaye tunashirikiana naye kwa mambo mengi sana. Tumeanzisha upelelezi, tumeandika maelezo ya watu mbalimbali akiwemo katibu wake, baadhi ya ndugu zake, binamu zake na baadhi ya maeneo lile anafanyia shughuli yeye. Sasa hatuwezi kusema yeye ni muongo au sisi sio, hatuwezi kusema yeye ni muongo au sisi ni wa kweli. Ndio maana tunasema atupe ushirikiano. Sababu atuambie aliyeuawa ni nani, sehemu gani, sehemu gani. Ndio maana tunasema atupe ushirikiano yeye. Lakini sisi kamati ya usalama ya wilaya ya Mbogwe, kamati ya usalama ya mkoa ambayo mwenyekiti wetu ni mheshimiwa mkuu wa mkoa na katibu wake ni RAS, hatuna taarifa hizo. Na katika uongozi wa serikali inaanzia kwa mtu binafsi, lakini anafuata mjumbe wa serikali ya mtaa, anafuata mwenyekiti wa kitongoji au mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa mtaa. Sasa hizi taarifa zote sisi tunazo. Ndio maana tunasema yeye hatuwezi kuconclude. Yeye mheshimiwa mbunge atuambie sasa aliyeuawa ni fulani, labda alizikwa wapi, maiti kwa wapi. Ndio maana sasa atupe ushirikiano, kwa sababu thamani ya binadamu tunaijua, binadamu ana thamani kushinda kila kitu duniani hapa. Pana mheshimiwa mbunge sisi hatujamshikilia, isipokuwa katibu wake tulipata maelezo yake. Acha katibu wake tu, kuna baadhi ya shangazi zake, kuna baadhi ya binamu zake, kuna baadhi ya ndugu zake wengi ambao tumepata maelezo yao. Ni kupata tu kama na taarifa hizo za mauaji, na amesema yeye sio na binamu yake. Sasa ilikuwa rahisi kuuliza kama binamu yake ni nani aliyefariki, aliuliwa wapi, mazishi yalikuwa wapi, lakini hakuna hadi sasa mtu ambaye tunamshikilia. Mheshimiwa mbunge ana hadhi yake na heshima yake, na anaposema bungeni ana immunity yake. Lakini swala la mauaji japo ni nje ya bunge inaleta taharuki kwa mkoa huu wa Geita kwamba watu wameuawa kikatili na waliouawa ni watumishi wa serikali, maafisa wa usalama, maafisa wa madini. Sasa ni vyema yeye akatuambia akatusaidia, lakini hakuna mtu mpaka hadi sasa ambaye amekamatwa anashikilia. Na akamatwa nani sasa? Kama ni kukamata ni mheshimiwa mbunge, mheshimiwa mbunge ametoa hoja. Kwa hiyo sisi atupe ushirikiano tu tujue hawa waliouawa ni wakina nani.